Tukamwambia wewe kama unahitaji uwekezaji wa ligi, umeendelea kuwa mdhamini mwenza, tukae mezani sisi kama Simba Sports tuzungumze.
Sasa kama Mo ana hela mbona hajatamani kudhamini ligi nzima?
Nani hawezi akadhamini wakati yeye mwenyewe ana mapenzi na Simba? Ana mambo mengi ya kufanya. Sisi sasa hivi tunawaza shirikisho.
Hebu mjomba asemaje? Mjomba unasema Mo ana nini?
Ana mambo mengi sana.
Ana mambo mengi sana ya kufanya.
Kama yapi yani?
Soa Yanga
Yaani of course ukisema tena aje adhamini ligi nzima timu zote, kwa kweli atakuwa anaweza kashuka kiuchumi, kwa sababu mambo yake ni mengi na ni makubwa sana.
Hebu njoo, njoo. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa.
Kwa hiyo huyu bwana anamkaribisha hapa ni mwana Yanga Africans. Ngoja tumpe mic hadi
Eti mwanangu, eti GSM na Mo Dewji nani mwenye pesa?
Mwenye pesa bwana Mo Dewji. Kwa sababu tunaona bendera ya Afrika ya bendera ya Tanzania anapeperusha kwa matajiri bora. Muona bwana Afrika. Mo wa 15.
Sasa mbona Mo nasikia amekataa kudhaminiwa na GSM? Wakati GSM nasikia anampunga kwa wadhamini wote hadi Mo anataka kumdhamini kwenye ligi nzima.
Sasa wewe ni mwenyekiti au mwandishi wa habari. Sasa Mo GSM ana hela. Vunja bei katoa bilioni ngapi? Bilioni 2 kwa miaka miwili. Kwa Simba tu klabu.
Kutengeneza jezi.
Kutengeneza jezi tu. Sasa GSM ana hela. Wewe GSM kama alikuwa na hela si angedhamini Yanga kusema bwana mimi natia mzigo wangu hapa. Fanyeni mzigo na ni kazi wana vijana.
Mambo yasiwe mengi.
Kwani jezi za Yanga zinatengeneza si GSM ameingia na mkataba?
GSM kaingia jezi ya Yanga kaingia kwa milioni 100 ngapi? Milioni 200 sijui kwa miaka miwili. Sasa Mo nani yule nani Vunja Bei kaingia kwa bilioni hizi 2. Muona kila mwaka anatoa bilioni 1.
Nani yuko juu hapo?
Sasa nani yuko juu?
Nani yuko juu hapo?
Vunja Bei anaonekana kuliko
Nani yuko juu
Waambie watu wa Yanga.
hata GSM klabu 15.
Nani yuko juu sasa hapo?
Na maana yake sisi hatuwezi kuchukua mzigo wa GSM.
Nyie nasikia mmekimbia. Nyie nasikia mmekimbia. Yaani nyie mlikuwa mtaki kuvaa jezi ya GSM kwa sababu mdhamini wa Yanga. Lakini nyie sio mmekimbia.
Unasikia mwandishi habari? Mwandishi habari ni Mohamed, sisi hatujakimbia. Umeona bwana, yale mambo ya biashara. Na maana yake yule tumemwambia vipi GSM, wewe kama umeshindwa kwa Yanga kukutangazia biashara yako, umeona bwana, njoo kwenye meza sisi. Umeona bwana, ukae sisi kwenye meza tukubaliane kama bwana tunataka kiasi fulani. Tunataka nembo yako tutangaze Afrika. Umeona bwana, njoo mezani tukae, weka mzigo. Umeona bwana, nembo yako ijulikane Afrika. Maana yake Yanga wameshindwa kutangaza
Mzigo salishaweka TFF.
Sasa mzigo mwenyekiti ni mwandishi habari, ule mzigo. Ile hela ya madafu tu, hela ya kunywa maji masafi. Wewe GSM hata wa Afrika yupo, hata kwenye 30 bora yupo.
Nani hayupo?
Si GSM wewe umemwona kwenye orodha ya nani ya matajiri bora.
Sasa mihela anaotumia, mihela anaotumia.
Hela ya madafu tu kwa Yanga ndio inamfaa, sio sisi. Sasa sisi hapa wachezaji wangapi tuna gharama wachezaji wangapi? Sako mwenyewe yule pale kaingia Sasa Mayele wa milioni kwa mkopo.
kwa na Mayele. Mayele kaenda Unasikia?
kwa mkopo. Mayele kwa mkopo.
Mjomba, kumbe Mayele kaja kwa mkopo.
Mike nzito huyo. Mike nzito hapo babu.
Mike Kwa mkopo.
nzito.
Mfano kama Silas nimemuona.
Nasikia Mayele kumbe Mayele kaja kwa mkopo bwana.
Mwenyekiti.
GSM pesa nayo. Vifaa hivyo leo tukaza wewe mwenyewe unavionaje?
Vifaa gani bwana, ni vya kuazima. Vile vya Kongomani wa kuazima. Bwana nenda kafanye kazi wakiperform uturudishie wachezaji wetu.
Yaani wachezaji
Maana kimfano leo hata Tuisila. Si yule kaondoka bure. Makambo si yule pale alikuja pale bure, katoka wapi?
Makambo sikarudi kama Chama.
Karudi kama Chama sasa Makambo sikarudi bure tu Yanga. Karudi bure tu wamempa bei gani?
Mjomba
Chama
Hebu mjomba sogea juu hapa kwanza ili uonekane. Njoo. Hela hakuna.
Wewe Mo ana hela kumlipa Bangala.
Oya, Mo ana hela kumlipa Bangala.
Wewe bwana wewe hela nani ya kumlipa Bangala bei gani? Bangala bei gani? Hebu tutaje
Khalid Aucho.
Tutangazieni
Wewe sasa
bwana
Gaucho wewe mchezaji gani?
Wa mpira.
Wewe mchezaji gani Gaucho anashindwa na Chama leo hii kaingia Chama na magoli yake sijui mangapi.
Kacheza na walevi.
Wewe utacheza na walevi. Ataingia pale kwenye nani kwa Chama pale.
Mo anaweza kumlipa Mayele.
Mo anaweza kumlipa hata wewe unaweza kumlipa hata wewe tunakulipa.
Sasa
Sikiliza nikwambie kitu. Kwanza wewe mwenyewe wewe unapenda timu gani?
Yanga Africa.
Yanga Africa. Sasa hii unataka
Hii si Arsenal.
Wewe unakuwa kama una. Sasa ina nembo gani? Ina nembo gani? Wewe nyekundu. Simba si ina nembo zake si Simba.
Yanga mpelekee Yanga hapa.
Mpelekee yale. Bwana, naomba nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Huyu Simba Manchester.
Hebu msikilizeni, hebu msikilizeni.
Bwana, nauliza swali.
Hebu muulize.
Huyu Simba Manchester.
Mi Simba Manchester.
Anionyesha nembo ya Simba.
Hiyo nyekundu nyeupe.
Lakini wao yani
Simba nembo, Simba nembo.
Kwa mjomba wewe
Simba nembo.
Mjomba
Nembo nyekundu. Yanga umekataa nembo nyekundu.
Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba Mo afikii GSM hata kidogo?
Sasa tafika kwa watu gani ndugu yangu?
Kwa kitu gani yani, kwa kitu gani?
Wachezaji tuliowasajili tu kwanza. Yaani wachezaji tuliosajili Yanga. Mo anafilisika.
Nasikia nyinyi wachezaji wenu mnasajili upande mmoja tu.
Upande gani?
Yaani nyie wachezaji wenu Kongo tu.
Sedo katoka wapi?
Si karibu Burundi hapo nyumbani tu karibu.
Katoka Kongo, katoka Sedo katoka wapi?
Si Burundi, si Burundi. Burundi.
Kongo hiyo sasa.
Bado kuelekeze basi, bado kuelekeze.
Hiyo Kongo.
Bado kuelekeze kama mpira hujui, sikia tukuelekeze, sikia tukuelekeze.
Hivi
Saido.
Tupe mic wana Simba.
Kwanza najua Saido ndio mchezaji nchi.
Wana Simba wanatawala.
Unajua? Saido ndio mchezaji mzee nchi. Saido alikuwa anakwenda kucheza mpira wapi huko Uturuki, Super Ligi, mpira wa wazee. Sawa? Nyinyi Yanga mmemuomba tu. Babu wewe, tusaidie. Saido anakuja kwenu.
Naomba hiyo mic.
Kashacheza mpira miaka kibao. Kashacheza wenzake wote washazeeka, kashacheza mpira.
Naomba hiyo mic. Naomba hiyo mic. Bwana, Saido na nini Onyango au sio bwana? Na nani mchezaji mzee?
Wawa. Wawa.
Pasco Wawa au sio? Kuna yule mwingine nani naye mwanamuita yule bwana mzee naye.
Kagere.
Kagere. Ah, hebu tofautishie kwanza miaka ya Saido na miaka ya Kagere. Shika mic. Hapo ni
Wewe unajua Kagere ana miaka mingapi?
Kuna usajili sio 25.
Kagere nakuuliza sio huyo unasema wewe baba, huyo Onyango.
Ana miaka 25.
Onyango sasa ana 28. Onyango ana 28. Saido Ntibazonkiza. Sawa? Saido Ntibazonkiza amecheza mpira na mchambuzi wa michezo ya pindi sitaje nisitaje.
Unaweza ukataja tu.
Ibrahim Masudi Maestro. Ibrahim Masudi Maestro amecheza mpira na Saido Ntibazonkiza. Unalijua hilo? Unalijua hilo? Sasa Ibrahim Masudi sasa hivi yuko wapi? Mzee anachambua mpira. Anachambua mpira mzee. Alafu na mpira
na ndugu.
Na sasa hivi
mpira hauna uzee. Kwenye mpira hauna uzee.
Sasa kumbe kwa hiyo Simba nyie mnatumia hela zenu kusajili wazee.
Wazee tunawachanganisha na maana hata kijiji ikikosa mzee, hicho kijiji kinaingia kwenye matatani. Umeona bwana? Hata hapa tupo hapa kwenye biashara hizi. Hata hizi kwenye biashara hizi.
Kwa hiyo mjomba,
mzee lazima utafute.
Hatupo vijana wote hapa kazini. Kuna wazee wapo, vijana wapo, na ndio maisha yanaweza kuendelea.
Watoto wadogo ubingwa mara nne hawajachukua.
Kwa hiyo Yanga mmekubali kwamba Mo ana hela kumpita GSM.
Hapa alipo tu kavaa jezi yetu ya Simba. Hapa alipo kavaa jezi yetu ya Simba. Umeona hapo? Umeona hapo pendeza hapo? Haona gani Simba Sports kapendeza hapo. Nani mwenye hela kuliko Mo? Nani kuliko hapo basi jezi yetu hapo.
Matajiri naye atutajie.
Hivyo ngoja. Mtu mwenye akili kweli. Yaani mtu unamuona kavaa jezi ya Real Madrid Au sio bwana?
mdogo.
Hebu sikieni wana Simba. Hebu sikieni. Ni kumbe ni
Mo ni tajiri mwenye umri mdogo.
Karibu mtu mzima, matajiri watu wazima.
Sio kama unapoambiwa mwenye umri mdogo Afrika.
Sio tajiri wa Afrika.
Kwa hiyo sifa yake
Mo ni tajiri mwenye umri mdogo.
Unasema
sasa mwenyekiti yeye anasema tajiri mdogo. Tajiri mdogo wa Afrika au tajiri mdogo wa vipi? Mimi sijakuelewa. Kwa sababu kwenye orodha tuliona Mola bana Dangote ndio kwanza top. Mola na bendera yake ya nchi yake. Mola bana sisi tukateremka mpaka chini. Tumeona tukantafuta Mo. Mimi wa kwanza kuangalia ile orodha. Mola bana. Baada ya kuangalia nikatafuta kwanza bendera kwanza. Bendera hizi zipo wapi za nchi yetu?
Ukawa unaangalia.
Mola bana nikatafuta nikashuka nikakuta 15 wapo watu watatu.
Mo wa kwanza 15, alafu anapata mwingine wa pili 15, alafu anapata tena mwingine 13. Sasa kuna theluthi pale wamezidiana.
Garibu wa juu.
Garibu nani? Huyo Bakhresa mwenyewe. Huyo Bakhresa mwenyewe mwenyekiti hayupo. Hata kwenye 20 bora.
Yaani Bakhresa hayupo.
Hayupo kwenye 20 bora.
Hao matajiri wa jiji hao.
Afrika.
Hayupo. Hao matajiri
ndio mabosi hapa.
Hii bwana yule kama Mimi nafilisika kwenda kudhamini ligi kuu.
mabosi.
Muona nifanye nini? Wewe sasa mwenyekiti nakuuliza nani? Hivyo wewe umeingia kuwekeza mdhamini mwenza. Klabu moja tu imejitoa, sisi Sports Club, kwa sababu Tanzania ligi timu kubwa. Umeona? Hao wengine 15 si wapo na Yanga. Kwa nini usiendelee? Kwa nini usiendelee?
Unang'ang'ania Simba,
Unang'ang'ania Simba tu. Na maana hata wachambuzi wengine.
Yes, atakuwachukua ninyi wote.
Hata wananchi. Hawezi, na maana sisi wakubwa. Sisi tumemwita mezani
Tukae chini mezani, mbona tukimbia?
Nani?
Hajatoa.
Wewe unakaa chini na TFF. Yeye akasema mezani TFF kashamwaga hela.
Na sasa hivi Simba kila bilioni linarudi.
GSM amepata hasara. Kwa sababu iko hivi. Zile timu ndogo zote ambazo mnazitajia timu ndogo. Kuna Ruvu Shooting, Kagera Sugar. Juzi wanalalamika wanasemaje? Hii nembo sisi tunafanyaje huku? Tunafanya nembo hii. Wametia hasara. Sisi tuna jezi moja nyumbani na ugenini. Sisi kucheza mechi tunafua.
Ndio.
GSM yuko begani mpaka juzi Simba anacheza na wale watoto Ruvu Shooting. Tumeona GSM wako begani. Ndio. Hawalipi wale watoto, anawadhulumu watoto wa watu.
Kwa hiyo mjomba amekubali.
Eh bwana, kama wewe GSM hana hela, GSM kajitoa kwenye udhamini, timu zinalia kibao kule.
Lazima hiyo.
Analia nani?
Sawa, analia.
Analia.
Simba nao ipo kwenye timu zinalia.
Hana hela utamlilia.
Simba nao analia kwenye timu
Mtu ana hela utamlilia.
Nani kalia?
Watu kibao tunasikia kwenye michezo analia, wewe mbona umejitoa? Wewe ndio mabosi. Wanajitoaje wao ndio mabosi? Ndio wanatufundisha sisi. Timu zetu hazina gari za mafuta kwenda mazoezini. GSM anatoa.
Unajua gharama za kuendesha timu?
Jamaa sasa sijui wewe hapa.
Gharama za kuendesha, atutajie gharama za kuendesha timu kwa mwezi.
Eti timu yenu kama Yanga ile mnavokaa kule ushuani kule, shilingi ngapi mnatumia?
Hela nyingi sana. Yaani hela anatumia Yanga kule Kigamboni. Simba anaweza wakala miaka 8.
Simba Sports Club.
Sababu kule Kigamboni kuna swimming pool.
Kuna makamia.
Waulize hawa. Waulize kule kwao kuna swimming pool.
Dada.
Uwanja wao kule una swimming pool.
Dada wewe timu gani?
Uwanja wao una swimming pool.
GSM tena nyinyi wadada ndio mnajuaga mtu mwenye hela mkimwangalia. GSM na Mo Dewji nani mwenye mpunga mrefu? Wewe mwanadada unajua. GSM na Mo Dewji nani mwenye mpunga? Matumizi sisi tunayaona matumizi. Matumizi.
GSM na Mo. Nani mwenye hela zaidi?
Hela zinazo.
Nikasema Mo ana hela kwa sababu
Ndugu zangu wa TVC, leo tumepata nafasi ya kwenda kutembelea kijiwe cha Ninga na unaona kabisa mashabiki wa Yanga wenyewe wanaonekana kuwa wamesanga kwa Mo Dewji. Anakumbuka kijiwe kinapatikana kila siku kuanzia majira ya saa 1:30 mpaka saa 2 kamili ndani ya TVC. Channel 197 kwenye dishi, channel 131 kwenye antena yako. Nani mwenye pesa kuliko GSM na Mo Dewji? Nani mwenye pesa?
Mo Dewji.
Tukutane kesho kwenye kijiwe kingine majira ya saa 1:30 mpaka saa 2 kamili.